Kabila la Yuda, Yesu aliye hai, Yesu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Siku ya pili aliamua akasema, naomba jamani, huyu baba siwezi, simuwezi mimi, simuwezi mimi, simuwezi, ni mume wangu lakini simuwezi, yaani simuwezi, imeshindikana. Cha kufanya ninaomba mnisaidie. Vijana kama 7 wakaenda wakamkamata alipozinduka na usingizi, wamekuja wanapepesuka naye mpaka kwenye mkutano. Alipofika mahali pale, vijana kama kawaida wanaimba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wakakaa naye kwa mbali, amekaa kwa mbali, anasikilizia injili inavyopigwa. Nisikilize nikwambie, saa imefika ya mkutano, saa ya maombi imefika. Akaanza kusukuma watu, anasukuma watu wanaanguka, anasukuma watu wanaanguka. Lakini nataka nikwambie, Yesu aliposhuka na nguvu zake alikuwa mpole mpole mpole, alikuwa mpole mwanana. Ukikutana na Yesu, yeye anaweza kuweka huru. Ukikutana na Yesu, yeye anaweza kufungua. Ukikutana na Yesu, yeye anaweza kuweka huru. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi tena. Ndoa yako ambayo imekuwa changamoto, watoto wako ambao wamekuwa changamoto, nimekuletea Yesu aliye hai, nimekuletea Yesu asiyebadilika, nimekuletea Alfa na Omega, nimekuletea mwanzo na mwisho, nimekuletea mwenye nguvu na mamlaka yote. Jina lake anaitwa Yesu. Nasema jina lake anaitwa Yesu. Nasema jina lake anaitwa Yesu. Na wote wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini utakapokutana na Yesu, yeye atakusamehe. Sema atakusamehe. Nasema atakusamehe. Yesu atakusamehe makosa yako, atakusamehe dhambi zako, atakusamehe. Utakapokutana na Yesu atatoa msamaha. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anajihesabia dhambi zake, anasema yaani mimi nilivyo hivi, mimi dhambi zangu ni nyingi sana, nani anayeweza kunisamehe? Nayo habari njema, Biblia inasema mwana wa Adamu anayo amri duniani, sio Sahare tu, anayo amri duniani. Na popote unaponisikia duniani, nina habari njema kwamba yuko mwana wa Adamu, jina lake anaitwa Yesu. Anayo amri duniani, anayo amri Marekani, anayo amri Afrika, anayo amri Asia, anayo amri popote kusamehe dhambi. Utakapokutana naye, utakapomwamini, nataka nikwambie atakusamehe, atakusamehe, atakujihesabia hukumu, atakujihesabia makosa yako. Wewe njoo kwa Yesu, anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Haleluya, haleluya. Kina mama mshangilie Yesu na vigelegele, na kila mmoja apige kelele kwa Yesu, mwana wa Adamu. Yesu anayo amri ya kusamehe dhambi, anayo amri. Zaburi 103 ule mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, sio moja, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akuisha, akukomboa na kaburi. Utakapokutana na Yesu, sio kwamba atakusamehe tu, lakini jioni ya leo atakuponya na magonjwa yote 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 yote, atakuponya. Hata kansa atakuponya, hata uvimbe utaondoka, hata chochote unachoteswa nacho, au unasema una magonjwa sugu, una matatizo sugu, nasema Yesu ataponya magonjwa yote yote yote. Nani yuko tayari Yesu afanye jambo? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Anakwenda kuponya sahihi, anakwenda kufungua sahihi. Unaenda kuwa na mwanzo mpya. Natangaza mwanzo mpya maisha yako. Natangaza mwanzo mpya kumwona mkono wa Bwana. Anayo amri, atakuweka huru, atakusamehe, atakuponya na magonjwa yako yote.